Baraza la magavana sasa linataka sheria ibadilishwe ili magavana wasiondolewe afisini kabla ya miaka 2 baada ya kuchaguliwa kukamilika. Vilevile baraza hili linapendekeza kuwa gavana yeyote asing'atuliwe afisini mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Mapendekezo haya yanajiri wakati ambapo magavana kadhaa wamo kikangoni, akiwemo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na kwa mara ya pili tena gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Sydney Chazima anaarifu.
We do not want a situation where county governors are treated in a lesser manner than members of parliament.
Ni kauli mbiu yake mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, kauli ambayo ililenga kile magavana wanadai kuwa ni urahisi uliopo kwa wao kung'atuliwa afisini. Kwa mintarafu hii, baraza hili lilifika mbele ya kamati ya mazungumzo pale Bomas na kuwasilisha mapendekezo mapya kuhusu mchakato wa kuwang'atua afisini magavana. Katika pendekezo lao, magavana wanataka isiwezekane kumng'atua gavana mamlakani kabla ya kukamilika kwa miaka 2 baada ya kuchaguliwa kwao. Vilevile katika mapendekezo yao, magavana wanataka sheria ikazwe ili mwanya wa kumng'atua gavana afisini mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu usikuwepo. Mapendekezo haya yanajiri wakati ambapo magavana kadhaa wanakumbwa na tishio la kung'atuliwa afisini. Mwathiriwa mkubwa wa masaibu haya ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ambaye sasa anakumbana na tishio hili kwa mara ya pili.
So the only thing we are asking is that the same provisions that you have provided for the National Assembly, kindly do provide the same for the governors. And that, I think, will go a long way in addressing perennial impeachment processes, if I may respond to you.
Utata huu wa kung'atuliwa afisini kwa gavana Mwangaza umechacha kiasi cha kumfanya naibu rais Rigathi Gachagua kunawa mkono na kuwataka viongozi wa eneo hilo kujitatulia mgogoro huo. Hapo awali katika kikao chao, magavana walifanya uchaguzi wa baraza hilo na kamati zake maalum. Waiguru pamoja na naibu mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi watashikilia nyadhifa zao kwa muhula wa pili. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameondolewa kama mwenyekiti wa kamati ya nguvu kazi, nafasi yake ikichukuliwa na gavana wa Nyeri Kahiga Mutahi. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti naye amepoteza uwenyekiti wa kamati ya biashara, nafasi iliyochukuliwa na Susan Kihika, gavana wa Nakuru. Sydney Chazima, NTV.